Hali ya uzima ni njema.
Salama za kwako? Dunia nzima na ulimwengu pamoja unawafahamu kwa sasa hivi kutokana na hii kazi mnayoifanya ya Mungu, unajisikiaje?
Nina amani kwanza moyoni kwa sababu unajua hata unapoandaa nyimbo ukikosa wasikilizaji huwezi kuandaa wimbo tena, itabidi ulale ndani. Lakini tunamshukuru Mungu na kumtukuza kwamba namna anavyoendelea kutuinua ni kwa sababu ya yeye peke yake. Kuna kitu ambacho tumejifunza, ukimtegemea Mungu hawezi kukuacha, na ndio maana tunawabariki kwa sasa hivi. Watu wengi wanapata ujumbe kupitia sisi, lakini pia tunashukuru hata vyombo vya media wanapokuwa wakiendelea kucheza kazi zetu. Tunamshukuru Mungu na tunabarikiwa zaidi tunapoona dunia nzima au Tanzania nzima, Kenya, Uganda, wapi wanasikiliza nyimbo zetu. Tunapata amani sana na tunawapenda watu wote, tunawapenda sana.
Zablon Singers, kama Zablon Singers, mnawaambia nini Watanzania? Wasubiri nini kutoka kwenu?
Kuna nyimbo ambazo tunaona nashindwa hata kuongea kwa sababu nyimbo tulizoziandaa kwa sasa, tulizozirekodi ama ambazo ziko tayari ni nyingi sana, ambazo ziko nzuri zaidi. Yaani kuna vitu vizuri tulivyoviandaa ni vizuri zaidi kuliko hata vile ambavyo tumewahi kutoa. Naamini hivyo.
Ni tamasha la ngapi hili la Twenzetu kwa Yesu mnashiriki? Ni mara ngapi mnashiriki kwenye hili tamasha?
Kama ya nne hii sasa.
Kama ya nne. Wow. Unajisikiaje kushiriki kwenye tamasha kama hili?
Ni mbaraka kwangu kwa sababu kwanza ninamtukuza Mungu kwa hili.
Amen. Amen. Okay, asante.
Unaweza ukatuimbia kidogo wimbo mdogo tu mashabiki zako nao waweze kubarikiwa.
Natamani nitoe shuhuda kupitia wimbo, nimtete Mungu, mataifa wapate sikia mazuri ya Mungu, vile ni mwema kwetu.
Wow, asante sana, asante sana.
Amen. Tunawapenda watu wote, tunawapenda sana sana, tunawapenda sana jamani, na waendelee kutusapoti pia.
Mungu ni mwema sana.
Sana sana.
Hebu nieleze ukuu wa Mungu ulioko ndani yako.
Yaani huyo Mungu Bwana. Mungu ni naweza nikasema kikubwa zaidi ni upendo ambao walionao juu yetu. Yaani mimi ukiniona hivi ni ushuhuda tosha. Lakini anayenifanya mimi nijione kuwa ni ushuhuda ni Mungu. Mimi hivyo ndo naweza nikamuelezea.
Zablon, tunajua kwamba hii concert imefanyika na Watanzania wengi au East Africa nzima inasubiri concert kutoka kwenu. Unawaahidi nini Watanzania juu ya ile?
Tunatamani kufanya hivyo na tunatamani kufanya hivyo mwishoni mwa mwaka. Lakini mimi ni mmoja kati ya viongozi na ni mtunzi wa nyimbo na mwalimu kwenye Zablon Singers. Mimi pamoja na mwenyekiti wangu tunafanya kazi kwa karibu sana. Kitu ambacho tunakiangalia sana huwa ni sisi ni watu wa perfection. Tunapenda kitu kizuri na kitu ambacho kiko sawa. Hatutaki kufanya tamasha halafu watu wanasema sasa Zablon sasa, yani zile kasoro ndogo ndogo huwa zinatumiza moyo. Kwa hiyo tunachelewa kufanya hivi kwa sababu kuna mambo makubwa ambayo tunatamani tujipange, na hata tutakapokuja kuambia watu kwamba kuna tamasha linafanyika kwa ajili ya Zablon Singers, yani ikiwa ni kitu ambacho ni kikubwa na kila mtu ataridhika kwamba kweli nilikuwa kwa kina Zablon na kuna kitu nimekipata kutoka kwao.
Je, katika hiyo concert ambayo mnaiandaa ya mwishoni mwa mwaka, tutarajie kuwaona kwaya kama yenu za nje ya nchi tofauti na hapa?
Kutakuwa na watu aina tofauti tofauti, na ndio maana ninazungumza kwamba tunatamani kufanya kitu kikubwa zaidi. Tutakuwa na watu aina tofauti tofauti. Waimbaji wa nyimbo za Injili, kwaya, vikundi, mtu binafsi, wengine kutoka nje.
Amen.
Tunatamani kiwe ni kitu kikubwa.
Unajisikiaje kuhudumu leo katika tamasha hili la Twenzetu kwa Yesu mwaka 2021?
Hii ni neema, hii ni bahati, hii ni baraka. Kwani sisi ni akina nani? Sisi wakati tunaanza kuimba tulikuwa hatujulikani, lakini tunaimba vizuri. Hatujulikani lakini tunaimba vizuri. Kuwepo sisi hapa leo haimaanishi kwamba sisi tunafanya vizuri kuliko wengine. Kwa hiyo kwetu hiki ni kitu cha kushukuru na tunamshukuru Mungu kwa hii nafasi. Wakati tunaanza kuimba, lengo ilikuwa ni kufanya ujumbe wa Mungu kupitia uimbaji.
Na tunaposimama kwenye jukwaa la watu wengi kiasi hiki, tunaona kama vile Mungu amesikiliza ndoto yetu ya kuwapatia watu ujumbe pasipo kujali tuko sehemu gani, kwa nani. Lengo ni kwamba kile tulichokiandaa kupitia nyimbo zetu kiwafikie mamilioni ya watu, maelfu ya watu. Hilo ndio lilikuwa ndilo. Kwa hiyo naweza nikasema ni moja kati ya ndoto ambazo mimi binafsi kama mwalimu nilikuwa nazo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi ninashukuru kwa kweli.
Asante sana Zablon, tunashukuru kwa huduma nzuri uliotoa leo kwenye concert ya Twenzetu kwa Yesu. Naomba unipe neno moja kwa ajili ya siku ya leo.
Siku ya leo ni siku yenye baraka sana. Ikiwa kuna mtu yeyote huwa naona Twenzetu kwa Yesu, by the way, ana matamasha ya Twenzetu kwa Yesu yanafanyika karibia kila mwaka. Ikiwa haujawahi kuhudhuria, mwaka kesho likitangazwa uje. Nakumbuka mimi nikiwa bado sijajulikana, niliwahi kuja kwenye tamasha kama hili. Nikaja nikasema naomba na mimi niende leo nikajifunze mawili matatu kutoka kwa wengine, lakini leo hii mimi nimekuja kama mwimbaji. Kwa hiyo hicho ndio kitu ninaweza nikasema nisisahau kuambia watu.